Kunusurika kwa mtu huyo kumetokana na jitihada za wananchi wa eneo hilo baada ya kupata taarifa ya mama huyo kuingia kwenye kisima, ikiwa ni mara ya pili kumtokezea, ambaye anasadikiwa ni mgonjwa wa akili. Wakisimulia juu ya tukio hilo, mashuhuda wamesema mtu huyo ambaye amejitia katika kisima hicho majira ya saa 9 alasiri alikuwa akitokea nyumbani kwao kijiji cha Roho Mbaya na kufika maeneo hayo kujitumbukiza. Hivyo wamefanikiwa kumwokoa akiwa hai na hatimaye kukimbizwa katika hospitali ya Cottage Makunduchi kwa kupata matibabu na uchunguzi zaidi.
Mbio nkaja kuchungulia kuchungulia, tayari kwa wakati ya kisima. Nikachukua juhudi ya kumwambia kaa kipembeni, kaa kipembeni nakuja na mie. Nikapiga makelele watu waje huko, nikapiga simu polisi atiza kuva tutafuta kamba ilivyoletwa, nikaingia kisimani.
Hii ni mara ya pili kuingia kwenye kisima hicho hapo cha Mkata, lakini hakitumiki mpaka maji yawe shida kwenye mifereji hayatoki ndo kinatumika, lakini kwa sasa hivi hakitumiki.
Akiwa katika eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana Mustafa amewashukuru wananchi wa kijiji hicho kwa mashirikiano na ujasiri mkubwa waliouonesha katika kuokoa uhai wa mama huyo na kuwataka wananchi kuwa na tahadhari kwa kuwa nao karibu watu wenye matatizo ya akili ili kuepukana na matatizo kama hayo yanayoweza kujitokeza.
Shukuruni wananchi kwa umoja wenu na upendo mlioonesha kwa ndugu yetu, na hususani ndugu yetu Sheikh nani vile Jerundo maarufu, lakini jina Muhammad, Sheikh Muhammad, kwa kujitolea binadamu kwa kuokoa roho ya mwenzie si jambo dogo.
Hata hivyo, amesema serikali wilayani humo itachukua hatua ya kufunika kisima hicho kwa vile hakitumiki ili kuepusha maafa. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.